Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa amesema jeshi hilo linamshikilia mzee wa miaka 72 anayefahamika kwa jina la Boston Chimaliro ambaye ni mchungaji wa kanisa Pentecost Gospel Mission lililopo wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa sita mwenye umri wa miaka 13. Aidha, kamanda Maigwa amesema mtuhumiwa alikamatwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2020 maeneo makaburini akiwa katika harakati za kumwingilia mtoto huyo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma tunamshikilia mzee wa miaka 72 kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa darasa la tano la sita mwenye umri wa miaka 13. Mtuhumiwa anaitwa Boston Swizan Chimaliro, mkazi wa Mbinga na ni mchungaji wa kanisa la Pentecostal Gospel Mission PGM. Mtuhumiwa alikamatwa tarehe 1/12/2020 majira saa 11:30 huko maeneo ya makaburini akiwa katika harakati za kumwingilia mtoto huyo kimwili, ndipo Wasamaria wema waliokuwa wakipita maeneo hayo walipomuona mtuhumiwa huyo akiwa na mwanafunzi huyo maeneo ya makaburini na huku akiwa amepiga magoti akimlazimisha kufanya mapenzi na muhanga huyo ambaye ni mwanafunzi. Mhanga alipohojiwa alikiri kwamba amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtuhumiwa tangia mwaka 2019 na mhanga alikuwa wakati huo akiwa anasoma darasa la tano.
Wakizungumzia tukio la wazazi wa mtoto huyo, wameiomba serikali kumchukulia hatua mchungaji huyo ili wafundishe kwa watu wote wanaofanya vitendo vya ukatili kwa watoto.
Mchungaji, naona kuna mtoto wangu yule aliondoka naye, alienda naye makaburini, akaenda kufanya vitu tofauti na yule mchungaji. Yule mchungaji ikaonekana ameshikwa na watu tofauti, mimi mwenyewe sikuwepo, ameshikwa na watu tofauti akiwa anafanya vitu ambavyo ni tofauti. Mimi naomba wazazi wenzangu, kama mna watoto, mwachunge watoto wenu, mkae nao kihistoria kwamba mchungaji au wachungaji wana utofauti wa mazingira kwenye maisha yao.
Nimesikitika sana kupata taarifa hii kwamba mtoto wangu kakutwa kule makaburini akiwa anabakwa na mzee ambaye ni mchungaji wa kanisa hili, kwa maarufu ni mtu anaitwa Chimaliro. Nimesikitika sana kwa hili swala, lakini pia sio kwa mimi tu ambaye kama ni mzazi. Waliosikitika ni wengi, kulingana na kila mmoja ana watoto, hususan hao wanafunzi, lakini mtu mzima amechukua jukumu la kufanya tukio hili, na ndio maana watu wamekuja na hasira, wamekuja kufanya matukio haya. Hivyo walioandika hapa sio watoto, labda maandishi ya chini ni ya watoto, lakini maandishi ya juu ukiangalia hili kanisa, jengo zima hili lina matusi ambayo sio halali, aidha kusoma mtoto, aidha kwa mtu mzima.
Newton Ndenda, EATV, Ruvuma.